Asante kwa sababu ya majira haya na saa tena ambayo watoto wako tunaenda kulisikia neno lako. Naomba ukajitukuze, naomba ukawasaidie hata wote wanaojaribu kutufuatia hata sehemu aina mbalimbali. Naomba mfalme wa wafalme Bwana, neema yako ya ajabu ikaonekane kwenye maisha yao. Sema nao kwa kupitia ile neno, ukapate kumsaidia kila mmoja mmoja, ukapate kuwavusha, ukapate kwenda kuwapigania. Tukiondoa mfalme wa wafalme Bwana, roho zote za kukatishwa tamaa, za kuvunjwa moyo, zote tunazisambaratisha na kuziteketeza kwa damu ya Yesu Kristo hai. Ni majira na saa tumenyamazisha kila ufalme wote wa mashetani, ufalme wote wa giza na wa kuzimu, tumeusambaratisha kwa jina la Yesu Kristo hai. Watu wote tuseme amina. Piga tena Mungu wako makofi kwa jina la Yesu Kristo hai. Basi siku ya leo tuna ujumbe ambao unasema, tuna kichwa cha somo ambacho kinasema usikubali kukata tamaa. Usikubali kukata nini? Tamaa. Maana mambo ya kufurahisha ni machache nini? Lakini mambo ya kuhuzunisha ni mengi. Hebu sema tena, mambo ya kuhuzunisha ni mengi. Hata wewe mwenyewe ukifanya tu tathmini toka tumeachana Jumapili mpaka tunakutana leo, utakuta kwamba umechukia mara nyingi kuliko kufurahi. Kuliko kufanya nini? Hebu fanya tu tathmini hapo. Toka tuliachana Jumapili mpaka tunakutana leo, umefurahi mara nyingi au umehuzunika mara nyingi? Umehuzunika mara nyingi eh? Bwana Yesu apewe sana. Na kunakuta kuna mwingine anachukia kuanzia asubuhi mpaka jioni, yaani amefanya nini? Amefanya nini? Amechukia. Yaani maana hajakutana na jambo la kufanya nini? La kumfurahisha. Na wengi sana huwa wanachekea tu mdomoni, lakini moyo haucheki. Moyo ufanya nini? Moyo ufanya nini? Haucheki kwa sababu gani? Ina maana hajakutana na kitu cha kufurahisha nini? Moyo wake. Alafu na asa tena na uchumi huo umekaa vibaya. Huo umekaa nini? Furaha inakuwa mbali. Inakuwa nini? Inakuwa nini? Inakuwa mbali. Ndio unakuta mtu hata jambo dogo anakwazika, anafanya nini? Anakwazika. Kwa hiyo nataka leo nikwambie tu kwamba mtu wa Mungu, Mungu wa mbinguni anakuambia kwamba usikubali kukata tamaa. Songa mbele. Yako mambo mazuri mbele yako. Bado kuna hatua nzuri. Piga hatua wewe, twende tu, twende tu, twende tu. Tunafika, mwambie wenzako tunafika. Hebu mtikise mwenzako mwambie tunafika, twende tu bwana. Mwambie twende tu rafiki yangu. Yesu ana mawazo mazuri kwenye maisha yetu. Mwambie huyu Yesu aliyokuokoa Bwana, aliyokufia pale msalabani, kama yeye angekata tamaa tungepatikana. Mwambie na sisi tusikate tamaa, mwambie tusonge mbele, tusonge mbele. Mwambie tusonge mbele, tusonge mbele, tusonge mbele. Sema tunakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Sema tena tunakwenda kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Kuchukia alafu na kufurahi ambapo kuko karibu sana ni kuchukia. Na ambapo kuko na uhitaji hata kuomba, yani kuingia kwenye maombi kwamba Baba naomba unisaidie leo nichukie kidogo. Uhitaji kuingia nini? Uhitaji kuingia kwenye nini? Uhitaji kuingia kwenye maombi, ila vile vitu ambavyo unataka vikufurahishe vile natakiwa uingie kwenye maombi. Na wakati unaweza kuomba hata kama usivipate, usifanye nini? Vitakuja lakini usivipate kwa muda nini? Mwafaka. Muda nini? Muda nini? Mwafaka. Muda mwafaka. Hebu sema tena muda mwafaka. Hebu sema tena Bwana Yesu. Bwana Yesu. Naomba unisaidie. Maana neno lako linasema furahini siku zote katika Bwana. Sema tena furahini siku zote katika Bwana. Pigie makofi, sema tafurahi. Sema tena tafurahi. Sema tena tafurahi. Sema tena tafurahi. Sema tena tafurahi. Sema najitia nguvu. Sema sikati tamaa kwa jina la Yesu. Kwa hiyo vyanzo vya kumfanya mtu akatishwe tamaa viko vingi. Viko nini? Na vyanzo vya kumfanya mtu afurahi na vyenyewe viko vingi. Na viko nini? Viko vingi. Unahitaji tu usikie ufurahi na unahitaji usikie ukasirike. Si ndivyo? Unahitaji uone ufurahi, unahitaji uone ukasirike. Ufanye nini? Unaona mtu wanasema amekuangalia vibaya, amekuangalia nini? Vibaya. Vibaya. Labda huenda tu amekuangalia vizuri ila tu tafasiri. Kwa sababu hamna mtu aliyefanya nini?
Aliyokutafasiri umetafasiri nini?
Mwenyewe.
Ewe mwenyewe kusema amenikata jicho, amekata nini? Lakini unge pale pale unaweza kubadilisha tu tafasiri kusema kwamba nimependeza sana, ndio maana alikuwa ananiangalia. Basi furaha yako utaitunza. Utafanya nini? Utafanya nini?
Taitunza.
Lakini pale pale unaweza ukatafasiri kusema amenikata jicho, kwa nini ameniangalia namna ile? Yaani unaanza kujipa maswali, unaanza kujipa nini? Maswali kwamba kwa nini ameniangalia namna ile? Kwa nini ameniangalia? Tayari pale pale unaanza kutengenezea mazingira kufanya nini? Ya kuchukia. Kwa hiyo unahitaji usikie tu kwamba mtu nani amesema. Sasa kule kusema unaweza ukatafsiri kwamba amekusema vizuri au amesema vibaya. Au amesema nini? Amesema nini?
Vibaya.
Sasa kule kusema kwake kunaweza kufanya wewe ukawa una changamko, na kule kusema kwake kunaweza kukufanya wewe hatua zako zikafanya nini? Zikasimama pale pale, zikasimama nini? Pale pale. Hebu sema tena kwamba ninashinda.
Ninashinda.
Hebu sema tena ninashinda. Hebu sema tena ninashinda. Hebu sema tena ninashinda.
Ninashinda.
Kwa mfano, hamna mtu anaweza akapata hela alafu akachukia. Mtu anaweza akatokea namna hiyo. Yaani ukapata hela alafu ukafanya nini? Ukachukia. Ila matokeo yake unafanya nini? Unafanya nini? Labda kuna jambo mtu mwingine alikuwa anataka kuoa au kuolewa, ameliomba hilo jambo muda mrefu. Ile siku inakuwa jambo la nini? Inakuwa jambo la furaha kwa sababu amefanya nini? Amepata kile kitu alichokuwa anakitafuta muda mrefu. Mungu amemsaidia amefanya nini? Amekipata. Unafanya biashara kila siku ukihesabu unaona faida imenani, umepata faida ya kutosha. Ni jambo ambalo linafanya nini? Linafurahisha. Umeahidiwa kuongezewa mshahara, umeahidiwa, unafurahi, unafanya nini? Ila pale inapokuja mshahara hujaongezeka, ndio jambo lingine tena linafanya nini? Linakuja linafanya nini? Linasimama pale. Ndio maana leo unaweza kushangaa wakati mwingine mtu alipewa tu kofia yenye picha ya mtu, yenye picha ya nini? Hii ya mtu, akafurahi pale, akazunguka nani mtaa mzima akisema kwamba nani mgombea kama huyu, nani mgombea kama nini? Kama nini?
Kama huyu.
Kama huyu. Kweli, na ukaenda ukamsimamia mpaka ukagombana na watu kwamba pale mpigie kula fulani, mpigie nini? Bwana mmoja kule alimwacha mke kwa sababu alimwambia ampigie kula fulani, akaenda akapiga kwa mwingine. Akapiga kwa nini? Akamwambia inaonekana wewe hatuko pamoja, hatuko nini? Hatuko nini? Hatuko nani, hatuko nani, hatuko pamoja. Lakini mpaka kupigana namna ile sio hivi hivi, sio nini? Sio hivi hivi, sio hivi hivi. Lakini kitu ambacho umekipigania namna ile, alafu unaweza ukashangaa yeye akapewa labda hela akasema mwaga barabara hii hapa nani Mola mwage nini? Yeye akaziweka zile hela zote mfukoni, akaziweka nini? Akaziweka nini? Kwani wabunge si wanatufanyia hivyo, wanafanya nini? Si kuna mfuko wa nani wa jimbo, kuna mfuko wa nini? Ambao kwa ajili ya kusaidia wananchi yake, kusaidia wananchi. Lakini matokeo yake unakuta ile hela anaweza kumpa hata shangazi yake au hata akaonga mwanamke, akaonga nini? Akaonga nini? Mwanamke anakuja kukusubiria hapa 2025, anakuja anakuletea tena kofia na t-shirt. Na nini? T-shirt na nini?
Na t-shirt.
Unasahau machungu yote, yaani jambo la kufurahisha tu kidogo linasahaulisha machungu yote. Sasa hivi hapa kuna wengine wanasema sipigi kula mimi hapa, sipigi mimi, sipigi kula. Bado hujapata t-shirt. Bado hujapata nini?
T-shirt.
Bado hujapata t-shirt. Mwambie subiria tu, subiria. Utasukuma gari wewe mwenyewe. Tunasema zima gari, mimi nasukuma tu. Nani mbunge, nani mgombea kama wewe? Nani mgombea kama Bwana Yesu apewe sana. Bwana Yesu apewe sana. Lakini ndio tuko kwenye hii dunia, tuko kwenye nini? Ndio tuko kwenye nini?
Dunia.
Kwa yako yanayohuzunisha, yako yanayofanya nini? Ambayo yanafurahisha. Bwana Yesu sana. Lakini kukutana na mambo ambayo yanafurahisha, unamhitaji Mungu, unamhitaji nini? Ili ukutane na mambo ambayo yanafanya nini? Yanafurahisha. Hebu sema leo Bwana Yesu naomba unifurahishe. Hebu sema tena naomba leo Bwana Yesu naomba unifurahishe.
Leo Bwana Yesu naomba unifurahishe.
Sema tena leo Bwana Yesu naomba unifurahishe.
Leo Bwana Yesu naomba unifurahishe.
Tutaenda kuanzia kile kitabu cha Luka, ile kitabu cha Luka ile sura ya 18 na ule mstari wa kwanza tutakwenda kuanzia pale. Na Yesu alipokuwa anaanza kuzungumza pale alisema mfano. Kitabu cha Luka mtakatifu 18. Tutaanzia mstari wa kwanza mpaka ule wa 8. Mimi nikifika basi jina la Bwana, kama sijafika kule lakini wewe unayeandika hapo andika kuanzia Luka ile mtakatifu 18 Na ule mstari wa kwanza mpaka wa 8. Yesu hapo alipoanza akasema mfano. Hebu sema tena mfano. Akasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala wasikate nini? Wasikate nini? Hebu sema tena imenipasa mimi. Hebu sema, jielezee wewe, sema imenipasa mimi.
Imenipasa mimi.
Hiyo sema yako kama una wasiwasi. Hebu nataka wale ambao hawana wasiwasi, hebu sema imenipasa.
Imenipasa.
Kumwomba Mungu siku zote, wala tusikate
siku zote, tamaa.
Hebu sema tena nini?
Tamaa.
Nini?
Tamaa.
Mbona wewe usemi hatuko pamoja? Tusikate nini?
Tamaa.
Tusikate nini?
Tamaa.
Tusikate nini?
Tamaa.
Tusikate nini?
Tamaa.
Pigia Mungu wako makofi, sema hakati tamaa mtu hapa mbinguni nakwenda mimi hapa. Rudia tena, sema hakati tamaa mtu hapa mbinguni mimi nakwenda. Mwambie au wewe hauendi.
Au wewe hauendi.
Mwambie hata kama uendi lakini kampani yako basi wewe twende tu. Tupige tu kampani lakini wenzako sisi tunakwenda. Tunafanya nini?
Tunakwenda.
Tunafanya nini? Tunakwenda. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo kukata tamaa ni dhambi. Hebu mwambie kukata tamaa ni dhambi.
Kukata tamaa ni dhambi.
Wewe nikueleze ukweli, kukata tamaa ni nini?
Dhambi.
Kukata tamaa ni nini? Ni dhambi. Maana mtu yote aliyokata tamaa kuna madhara makubwa. Kuna madhara nini? Kwa sababu umepita labda kwenye ndoa umeteseka sana, ukasema ukakata tamaa sana, mimi siolewi nini? Tena, siolewi nini? Tena, ile tena umeshakata nini? Tamaa. Umefungua biashara fulani, ukasema kabisa kwamba ile biashara ikakusumbua, ukasema kuanzia leo mimi sitaki tena biashara, sitaki tena nini? Alafu ukakaa tu nyumbani. Utaanza kutamani, utaanza kufanya, unataka kula kitu fulani upati, utaanza kunungunika. Tayari inaanza kuleta nini? Inaanza kuleta nini?
Shida.
Inaanza kuleta shida. Hiyo shida inakuja na mzaa nani? Inakuja na mzaa dhambi. Yaani kilichowaponza wana wa Israeli ni asilimia kubwa sana ni dhambi ya manunguniko. Ni dhambi ya nini? Dhambi ya nini? Ni dhambi ya manunguniko. Wamekwenda kidogo wanasema hivi, tulikula matikiti maji, sasa huku jangwani hatuna matikiti maji. Hatuna nini? Sasa utapata matikiti maji jangwani? Kama wakati mwingine sio kujitafuta tu, kujikwaza mwenyewe, kujikwaza nini? Kujikwaza nini? Wewe unaona unatembea jangwa kabisa, kimvuli chenyewe mmepewa neema, mmepewa nini? Wingu lile ndio lilikuwa linawekea kimvuli. Lilikuwa linawekea nini? Lakini pasipokuwa lile wingu, na maana wangepata changamoto. Ndio maana hata maji, miujiza ya maji maji hivi imetokea kama mara tatu. Yaani maana hata maji kule hayakuwepo. Alafu mtu anataka matikiti maji. Anataka nini? Sio sisi tuko kwa ajabu eh? Bwana Yesu sana. Wakapewa mana, wakawa wanalishwa mana, wakasema hivi chakula hiki kinatukinai. Ndio kitu nini? Ndio kitu kinai. Mungu akawaonea huruma kwa sababu jangwani hata hamna hata mnyama anayeishi kule. Hapana fanya nini? Akachukua upepo ukaja hapa Tanzania ukabeba kwale. Ukabeba nini? Ukabeba nini? Ukazipeperusha mpaka zikaenda kuangusha jangwani. Kaenda kuangusha nini? Akamwambia chukueni kuleni nyama, kuleni nini? Kuleni nini? Wakaanza kushambulia zile kwale. Lakini cha ajabu walikuwa na wanyama wa kwao. Walikuwa nani? Walikuwa na wanyama nini? Kwa hiyo yani katika ile safari, yani Mungu alikuwa na kazi kuliko hata kipindi cha leo. Kipindi cha nini? Sasa maana jangwani hata majani hamna. Kwa hiyo ilibidi yaletwe majani ya dharura ili wanyama wale ili waendelee kuishi. Wanafanya? Hawataki kuchinja mifugo yao, wanataka nyama zingine. Alafu baadaye hapo wanaanza kumlaumu nani? Mungu. Bwana Yesu sana. Ndio maana hata leo hii Mungu tayari ameshatuwekea kanuni ya kubarikiwa ni kutoa. Ni kufanya. Sasa ukuta mtu hataki kutoa ila anataka abarikiwe. Hataki kufanya. Yaani huwezi ukaenda ukatoa hela kwenye ATM wakati hujaweka. Wakati hujafanya nini? Wakati hujafanya nini? Kwa hiyo wakati mwingine unajikatisha tamaa wewe. Unasema nimeomba sana, mbona Mungu sasa hata nisikia hata nibariki hata fanya nini? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Pigie Mungu wako makofi. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Wewe unataka nije hapa mimi nikwambie pokea, pokea. Sasa umeweka, muulize mwenzako umeweka.
Anasema
Anasema hajaweka sababu nini?
Bwana asifiwe sana. Yaani hata kwenye jamii ambayo inatuzunguka, jamii ambayo inafanya nini? Inatuzunguka. Kama unajishughulisha sana na mambo yao, na wenyewe wanajishughulisha na mambo yako. Si ndivyo? Si ndivyo jamani? Wewe wakikupa mchango kwenye harusi unaichukua ile nani ile kadi ya harusi unaiweka kwa upande, unaiweka alafu unakauka yani kama hujui lolote, kama hujui nini? Kama hujui lolote. Alafu imefika wewe kwako unasambaza unasema yani watu ni wagumu kweli kweli kuchanga. Wewe ulichanga. Bwana sana. Kwa hiyo unaanza watu hawajachanga, unaanza kukata tamaa, unaanza kukata nini? Lakini yale mazingira ni wewe mwenyewe umefanya nini? Umeyatengeneza. Hebu sema Bwana Yesu, kuanzia leo nitatengeneza mazingira ya kuto kukata tamaa. Ya kuto kukata tamaa. Ya kuto kukata tamaa. Sema nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Kama neno la Mungu linasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote wala pasipate tamaa, sema na mimi sitakata tamaa. Rudia tena. Sema sana sitakata tamaa. Bwana Yesu sana. Juzi nilikuwa namsikia bwana mmoja anasema kwamba mimi anasema alianzisha kanisa la kwanza, amekwenda kwenda likamshinda akaacha. Afanya nini? Anasema akahamia sehemu nyingine. Akahamia nini? Anasema amefungua kama matano yote yakafa. Yote kufanya nini? Yote kufanya nini? Anasema la sita tulikaja likasimama sasa mpaka sasa anaendelea. Ina maana angekata tamaa, shetani angemwambia wewe hujaitwa. Hujafanya nini? Hujafanya nini? Hujafanya nini? Anakwambia kwamba wewe hujaitwa. Anaanza kusemesha unakata nini? Anakata tamaa. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba kwenye jambo lolote ambalo Mungu amekuwekea, usije ukategemea kwamba hapatakuwa na upinzani. Lakini Yesu anatusisitiza kwamba tudumu katika kuomba, usikate nini? Tamaa. Utafikia malengo. Utafikia nini? Nilikutana na mama mmoja ambaye mimba 5 zilikuwa zimetoka. Mimba ngapi? Ni 5. Lakini mimi nikawapongeza sana yule baba na yule mama, hawakukata tamaa. Hii ya sita ndo wakakutana na mimi sasa. Wakakutana nini? Nikaomba Mungu, saizi wana mtoto. Sasa unafanya nini? Je, ungekata tamaa? Kwa hiyo kwenye jambo lolote usije ukategemea kwamba mambo yatakwenda rahisi rahisi kama tulivyokuwa tunadanganya, naambia eti kwa Yesu tambalale. Unataka kuambia kwamba kwa Yesu bwana milima ipo, michongoma ipo. Ndio maana unaambia Yesu mwenyewe amekwambia bwana, ile njia inaenda kwenye uzima ni nyembamba. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Sasa wewe mtu mwingine anakuambia ni nini? Ni tambalale. Ni nini? Mwambie ukitaka kutembea kwenye ile njia punguza unene kwanza. Punguza nini? Punguza nini? Sasa ukiambiwa njia yote ambayo imesongwa ina maana ni nyembamba, alafu ina misukosuko. Sasa umekuwa mnene namna hiyo hapo, umenenepa kama linguruwe kidogo tu unaanza kwa utafika. Hebu gonga mwenzako mwambie hapo vipi bwana? Mwambie hapo ulikuwa umelala kidogo. Anasemaje? Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Nataka nikwambie kwamba njia imesongwa kivipi? Maana jirani yako tu hapo atakutukana. Nini? Atafanya nini? Atakusema vibaya. Atakusema nini? Atakusingizia. Sasa umenenepa vibaya vibaya kama nani? Sio vibaya mafuta kaanza kwa yuko kule sitapata pressure. Maana umesemwa na ndugu yako wa karibu. Alafu sio mtarajia amekusema. Amekuzushia. Lakini vyote yanakuja kwa sababu gani? Ili akukatishe nini? Tamaa. Ndio maana nasema kwanza kwamba hakuna kinyonge au kisefu kitakachoingia wapi? Pale mbinguni. Kwa hiyo yote hayo yanakutengeneza wewe, yanakusogeza karibu ili uende kuingia pale mbinguni kiurahisi. Hebu sema tena naingia kiurahisi. Sema tena naingia kiurahisi. Sema tena naingia kiurahisi.
Naingia kiurahisi.
Kwa hiyo hata umeimba watu wanasema hivi hujaimba vizuri. Wewe unaimba si unajua kwamba nani, wewe si unajua umeimba vizuri. Sasa wewe unatakiwa ujitie moyo, ujitie nini? Kwa sababu lile jambo ambalo unalifanya Hautengenezi taji ya mtu mwingine, unatengeneza taji ya kwako. Taji ya nini? Sasa kama unatengeneza taji ya kwako, usije ukategemea mtu ambaye taji sio ya kwake alafu atakutia moyo. Bwana Yesu sana. Mwambie jitie moyo mwenyewe, jitie moyo.
Jitie moyo mwenyewe.
Jitie moyo jiti. Jitie moyo mwenyewe. Bwana Yesu sana.
Amina.
Hawajasema amina, wewe endelea. Unafanya nini? Unafanya nini? Usisikilize watu. Ndio maana akasema imetupasa kumwomba Mungu siku zote, wala usikate nini? Tamaa. Ukishuka huo mstari unayefuata sasa, anaanza kusema palikuwa pana watu wawili, palikuwa pana watu nini? Mmoja ni mjane na mwingine alikuwa anaitwa Kazi. Anaitwa nani? Yaani kwa lugha nyepesi alikuwa wakili hivi. Alikuwa wakili, alikuwa nini? Hakimu. Hivi wakili na hakimu ni tofauti eh? Tofauti yake nini hapo? Tusaidiane kidogo. Anaamua kesi. Wakili anamtetea mtuhumiwa. Kwa hiyo ina maana huyu tukimbadilisha hapa tukimweka kwenye hakimu afiti au anafiti? Kwa ni majina tu ila kazi ni moja. Eh? Bwana Yesu sana. Basi yule yeye ndio ilikuwa kazi yake, alikuwa ni hakimu, alikuwa nani? Alikuwa ni hakimu. Sasa huyu mjane, unajua wajane siku zote tunakuta sana sana hii itakuwa ni mambo ya mirathi, mambo ya nini? Mambo ya nini? Mirathi, yani kwamba mume wake akawa amekufa, mume wake amefanya nini? Amekufa. Sasa wakajitokeza pale mawifi nani, wajomba wajomba pale wakawa wanang'ang'ania nini? Ile mirathi pale. Sasa walipokuwa wanang'ang'ania ile mirathi, ikabidi akaenda kufungua nini? Kesi. Sasa alipoenda kufungua kesi, wengine wakajitokeza tokeza wakawa na vipesa pesa, wakawa nini? Wakawa na vipesa pesa. Lakini yule mama yeye hakuwa na pesa, hakuwa nini? Hakuwa na nini? Hakuwa na nani? Hakuwa na pesa. Na nataka kukwambia kwamba jambo la pesa nani sio limeanza leo, hata zamani. Ndio maana utakutana nakwambia Petro na Yohana pale nani, ukisoma kwenye kile kitabu cha Matendo ya Mitume, nadhani ni kama tu sura ya 3 ile. Sura ya 3 kuanzia mstari wa kwanza pale. Wakakutana na yule bwana yule alikuwa kilema pale, amekaa tu kwenye hekalu pale, anategemea kuomba nini? Sadaka. Akamwambia bwana, sisi hatuna fedha wala hatuna dhahabu. Hatuna nini? Kumbe watu zamani walikuwa wanapewa paka na dhahabu. Wakasema sisi tunakwambia kwa jina la Yesu fanya nini? Simama. Basi yule mtu akafanya nini? Akasimama. Huyu mama yeye ni mjane, akawa hana mtu wa kumsaidia. Kwa hiyo alichokifanya ni bidii. Hebu sema tena bidii.
Bidii.
Yesu anasema kwamba yule mwanamke mjane akawa anaenda kila siku kwa nani, kwa hakimu pale. Sasa bwana, maliza hili jambo. Yule anampiga piga jambo. Maliza hili jambo. Mama watu asubuhi jioni, asubuhi jioni anamfuata. Anafanya nini? Anafanya nini? Anamfuata. Sasa alipokuwa anamfuata fuata, yani akamkera, yani aliamua, sio kwamba alipenda. Unajua yani kuna maamuzi mengine unakuta mtu amependa, lakini kuna maamuzi mengine mtu anaamua hajapenda. Yule kazi akasema, ijapokuwa mimi simchi Mungu na wala sijali watu. Yani ameeleza Biblia imesema tu kabisa ajali nini? Watu. Hamchi Mungu. Lakini huyu mwanamke ananikera. Anafanya nini? Anafanya nini? Anafanya nini? Yule mjane angekata tamaa ingekula kwake. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba na wewe kukata tamaa ni dhambi, usikubali kukata tamaa. Endelea mpaka uhakikishe jambo limetokea kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye safari ya kwenda mbinguni utavunjwa moyo, wewe endelea mpaka uhakikishe umeenda mbinguni pale. Kama unastahili taji basi ukapata ile taji yako kule. Endelea, usisikilize watu, usisikilize nini. Utakuta mtu anasema sasa sijui kuokoka hamna. Wewe achana naye, ni yeye ndo anasema hivyo. Anakuambia sisi sijui watumishi wa kweli hawapo. Wewe achana naye, sema kama hamna wa kweli, mimi mwenyewe ni mtumishi. Wewe nakwambia mtumishi wa kweli, maana hata si wa kweli sasa. Eh? Wazungumzaji. Unajua kuna watu wanajitua kwenye utumishi, wanajitoa nini? Lakini kwenye maagizo anasema enendeni ulimwenguni kote. Hajatajwa jina, sijui Godfrey Mwakanyamale, sijui nani, sijui Ernest, sijui nani, hajatajwa majina, hajatajwa. Hajatajwa Yaani ina maana wote ni nini?
majina.
Ni watumishi. Ila tu ni ngazi zinatofautiana. Yaani wote hapa sisi ni watoto wa Mungu. Hebu sema tena, ni watoto wa Mungu. Hebu sema mimi hapa ni mtoto wa Mungu.
Mimi hapa ni mtoto wa Mungu.
Sasa utakutana na mtu anazunguka huko anapiga tu kana nini? Anasema watu, anasema nini? Wewe uwe ni miongoni mwa mtu wa kumjibu. Hebu sema tena wa kumjibu. Hebu sema tena mimi ni mtumishi wa Mungu. Hebu sema tena mimi ni mtumishi wa Mungu.
Jipigie tena makofi. Basi hebu tusome ule mstari wa 3.
Na katika mji huo palikuwa na mwanamke mjane alikuwa akimwendea ndea akisema, nipatie haki na adui zangu na adui wangu. Naye kwa muda alikataa. Alafu akasema moyoni mwake, ijapokuwa wala sijali watu, lakini kwa kuwa mjane huyu ameniudhi, nitampatia haki yake, asije akanichosha kwa kunijia daima. Bwana akasema, sikilizeni asemavyo yule kadhi dhalimu.
Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo tunaona, tunajifunza hapa kwamba huyu mwanamke mjane, hebu sema tena mwanamke mjane alimuendea, lakini huyu kazi akasema ijapokuwa sijali watu, sijali nini? Sijali watu, lakini huyu mwanamke ananiuzi, anafanya nini? Sasa kwa sababu ananiuzi na ananikela, ngoja nitampa tu, yaani ina maana kwa lazima. Akafanya nini? Akampa. Sasa Yesu anasema kama huyu kazi dhalimu anaweza kutoa, anaweza kuamua namna ile, akasema sio zaidi sana kwa mimi, kwa wale wanayenijia. Sasa kwa kumbe Yesu anataka mimi na wewe tumuendee, tufanye nini? Umwambie bado, umwambie bado, umwambie bado, umwambie bado, umwambie bado, mpaka kinaeleweka kwa jina la Yesu. Mpaka kinafanya nini? Mpaka kinafanya nini? Usiruhusu kukata tamaa, ni dhambi. Usiruhusu. Utaishi maisha ambayo sio ya kwako wakati wewe umefanikiwa. Lakini kwa sababu umekata nini? Tamaa. Na shetani akijua kwamba udhaifu wako ni kwenye kukata tamaa, atakachokifanya ni kila siku kuletea mambo ya kuvunja moyo na kukatisha tamaa. Atakuvunja moyo mume, atakuvunja moyo mke, atakuvunja moyo watoto. Kwa hiyo utabakia tu ni mtu wa kukata tamaa na mtu wa kukata tamaa. Unasema sasa kuishi kunafaa nini? Na mwambie kuishi ni kuzuri. Ni kuishi kufanya nini? Kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa na afya yako ukawa unaona tu kwamba kuishi nani tu nani nani, lakini yuko mgonjwa analia machozi, anasema nataka apone ili aendelee kuishi. Apone ili aendelee kufanya. Aendelee kufanya nini? Kwa hiyo mwambie mwenzako kuwa na afya nzuri ni kuzuri. Ni nini? Ni nini? Ni nini? Hebu sema kuishi ni kuzuri. Nakataa kukata tamaa. Sasa kukata tamaa kitakachotokea utaishi maisha ambayo sio ya kwako. Hebu sema tena sio ya kwako. Maana utaogopa kujaribu kila jambo, utaogopa kujaribu. Utaogopa kufanya nini? Yaani unaanza kuona hasara, unaanza kuona kushindwa, unaanza kuona watu wanakuzomea kabla hujaanza kufanya. Unaona watu wanafanya nini? Sema ninakataa hiyo tafasiri ya kishetani. Sema iniachie haraka kwa jina la Yesu. Sema naikataa, naikataa kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo sikubali kukata tamaa. Sema sikubali kukata tamaa. Sema leo natoa tangazo na yaweza mambo yote katika yanitiaye nguvu. Sema ninaweza. Sema ninaweza kwa jina la Yesu. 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 Sema nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu nafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa kwa jina la Yesu. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema nyoka aliyolaaniwa hatuwezi kwa jina la Yesu Kristo. Sema mipango yetu inaendelea mbele kwa jina la Yesu. Sema nastawi, nastawi kwa jina la Yesu Kristo. Sema natangaza juu ya ile biashara, natangaza juu ya ile ndoa, natangaza juu ya wale watoto, ninatamka kwa jina la Yesu, mambo ya kunikwaza, mambo ya kunikatisha tamaa, ninayafunga kwa jina la Yesu, maana imeandikwa, nitakalolifunga hapa duniani mpaka mbinguni limefungwa. Nimefungwa hiyo roho ya kunikwaza, ya kunikatisha tamaa, ya kunirudisha nyuma, ninaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Mpe Mungu wako makofi, sema tunaendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema waliosema haiwezekani, sema mimi naweza kwa jina la Yesu. Waliosema nitakuwa vile vile, sema nitaweza kwa jina la Yesu, maana nitamwendea Yesu usiku na mchana. Sema nitafanikiwa kwa jina la Yesu. Muulize mwenzako, jambo gani linalokukatisha tamaa? Na neno la Mungu linauliza tena, je, kuna neno gani gumu asiloliweza? Muulize mwenzako, lipi gumu Mungu ambalo anashindwa? Bwana Yesu sana. Hebu soma wa 8 na nisoma wa 7 na wa 8.
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule wake wanaomlilia mchana na usiku?
Na Mungu je, hatawapatia haki wateule? Hebu sema mimi ni mteule.
Mimi ni mteule.
Hebu sema tena, mimi ni mteule.
Mimi ni mteule.
Yaani kuna swali linaulizwa pale, je, na Mungu je hatawapatia haki, hatapatia haki wateule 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 Hebu sema mimi ni mteule wake, sema atanipatia haki.
wake, wake, wake. Naye ni mvumilivu kwao,
Naye ni mvumilivu kwao,
na nawaambia atawapatia haki upesi, Walakini atakapokuja Mwana wa Adamu, je, ataiona imani duniani?
nawaambia atawapatia haki upesi. Anasema je, na mwana wa Adamu atakapokuja ataiona imani? Hebu sema tena, imani duniani. Kwa kumbe Mungu wa mbinguni anashughulika na sisi, anashughulika na wewe ili akupatie nini? Haki. Unataka uwanja, ni haki yako. Unataka ujenge nyumba, ni haki yako. Maana anasema utajenga nyumba na utakaa ndani yake. Utalima mizabibu, utakula nini? Utakula matunda yake. Lakini mpango wa shetani ni kwamba ujenge nyumba, ile siku unazindua tu unakufa. Unafanya nini? Unakufa. Umelima mashamba, wakati wa mavuno tu unafanya nini? Ndio wanasema hivi kwamba huyu kweli alikuwa nani kweli, yaani amekufa kipindi kizuri, sio cha njaa, sio cha yaani maana wapi tabu watu kuumiza vichwa, kuumiza nini? Kuumiza nini? Ndio yaani waumizi vichwa, wana wanavunja tu mahindi pale, wana mchele upo nini, kila kitu, kila kitu. Lakini sio unakufa ule wakati wa kupanda, wakati wa kufanya nini? Hebu sema Bwana Yesu. Sema tena Bwana Yesu. Ninatamka leo kwa Mungu nipatie haki kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema ninafanikiwa na ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Basi twende kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume. Matendo ya Mitume ile sura ya 14, ya 14. Ni mbele tukishapita Yohana tu unapata Matendo ya Mitume hapo ile sura ya 14. Nataka tukaangalie kitu fulani hapo. Bwana Yesu atusaidie. Hao bwana walikuwa ni Paulo, walikuwa na Barnaba, walikuwa na wengine kadhaa. Basi wakaihubiri Injili, wakahubiri nini? Injili. Walipohubiri Injili, basi wakamwona kuna mtu pale katika mkusanyiko ule watu, wakamwona kuna mtu ana nia ya kupona. Yaani kumbe kupona, yani kuna nia. Yaani wakaona kabisa ndani yake kuna imani ya kufanya nini? Ya kupona. Na yule mtu toka kuzaliwa alikuwa ni kiwete, alikuwa nini? Alikuwa nini? Kiwete. Basi wale wabana ikabidi wamwambie bana, kwa jina la Yesu pokea uzima. Pokea nini? Yule mtu akapokea kweli uzima. Alipopokea uzima, basi akasimama. Aliposimama yule ndugu, badala ya kuenda kumtolea nani Mungu sadaka, kumtolea Mungu nini? Akakimbia nyumbani, akachukua ng'ombe, wakaanza kuanza kutengeneza sadaka sasa ya kutolea miungu, kwamba wanasema miungu imetutokea kwa mfano wa watu. Kwa mfano nini? Kwa mfano wa nini? Ndio mambo ya ajabu kweli. Labda tusome tu haraka haraka. Sasa tukisoma haraka tutabidi turudi nyuma kidogo. Turudi nini? Au wewe utasoma vizuri tu nyumbani. Utasoma vizuri nini? Utaanzia tu hiyo 14 hapo moja hapo, wewe isome mpaka 25 isome hapo. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wamepona, baada ya kupona, baada ya kusema hivyo wamtolee nani Mungu, nani wamtolee Mungu nani sadaka, wenyewe wakawa wanatoa ng'ombe, wanataka waichinjie miungu. Sasa lile jambo lilipowapata, walipolisikia wale nani Paulo na wenzake walipolisikia lile jambo, ikabidi wakazirarua nguo zao, wakaenda wakaruka kwenye ule umati wa watu, wakianza kuelezea kusema hivi, mnafanya jambo gani hili? Inatakiwa mtolee Mungu aliyo hai. Mungu nini? Tuanze mstari wa 14. Hebu soma.
Walakini mitume Barnaba na Paulo walipopata habari, wakararua nguo zao, wakaenda mbio, wakaingia katika makutano, wakipiga kelele wakisema, akina Bwana, mbona mnafanya haya? Sisi nasi tu wanadamu, hali moja na ninyi, twawahubiria habari njema, ili mgeuke na kuyaacha mambo haya kwa ubatili Na kumwelekea Mungu aliye hai, aliyeumba mbingu na nchi na bahari na vitu vyote vilivyomo, ambaye zamani zilizopita aliwaacha mataifa wote waende katika njia zao wenyewe, lakini hakujiacha pasipo ushuhuda, kwa kuwa alitenda mema akiwapeni mvua kutoka mbinguni na nyakati za mavuno, akiwashibisha mioyo yenu chakula na furaha. Na kwa maana hayo wakazuia makutano, na kwa maneno hayo wakazuia makutano kwa shida, wasiwatolee dhabihu. Lakini Wayahudi wakafika toka Antiokia na Ikonia.
Weka kituo kwanza kidogo hapo. Bwana Yesu sana. Unaona hawa jamaa wakawazuia wale watu wasitoe nini? Wasitolee zabibu mashetani, wasitolee mazabibu nini? Ya mashetani, kwa sababu aliyoponya sio miungu, aliyoponya ni Mungu aliyo nini? Aliyo hai. Hebu sema tena, Mungu aliyo hai.
Mungu aliye hai.
Sasa kwa sababu ni Mungu aliyoponya aliyo hai, wale watu wakaona uwivu kwa ajili ya nani? Ya Mungu wao. Hebu sema tena, kwa ajili ya Mungu wao.
Kwa ajili ya Mungu wao.
Hebu sema tena, kwa ajili ya Mungu wetu. Sasa walipoona wivu mkubwa, wakawazuia wale. Hebu sema tena, wakawazuia wale watu. Hebu tujiulize swali mimi na wewe hapo. Kwa nini waliwazuia? Tujiulize, kwa nini walijizuia? Alafu na wale watu wakapata heshima, wakafananishwa na miungu, yani miungu waliokuwa wanatawala kule wakafananishwa, kusema kwamba ni huyu ni Mungu wetu ametutokea kwa kupitia wa jamaa. Kupitia kwa nini? Kwa wa jamaa. Sasa wale watu walipowazuia, kwa sababu kumbe miungu na yenyewe ina nguvu, ina nini? Wale watu wakakasirika na wakajitokeza tena Wayahudi wengine kutoka huko Antiokia huko wakaja wakapanga nyama, wakasema hivi, "Je, mnapoteza poteza muda nini? Kwa sababu tunajua si ni Mungu amefanya nini, miungu yao ndio miungu yetu imepona. Hao watu wanatuzuia tusimtolee sadaka, tuwapige kwa mawe, tuwapige kwa nini? Tuwapige kwa nini?" Basi hawa watu ndio kwenye pointi yangu sasa, huko kote kulikuwa na tufunguane ufahamu. Na sasa nataka niende kwenye pointi yangu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo hawa watu walivyowanyanyukia kuwapiga na mawe, wakawapiga na mawe mpaka wa jamaa wakapoteza nguvu, wakaanguka chini. Walipoanguka chini, wasivyokuwa na huruma, wakawafikiri kwamba wamekufa, anasema wakawaburuta. Kwa Biblia limeandikwa namna hiyo. Hebu sema tena, wakawaburuta.
Wakawaburuta.
Hebu rudia tena.
Wakawaburuta.
Rudia tena.
Wakawaburuta.
Rudia tena.
Wakawaburuta.
Kabla tutafute tafsiri nyepesi, kuburuta maana yake nini?
Kuburuza.
Kuburuza. Wengine bado haelewi, bado Kiswahili kimetoa mchanganyiko, unaweza kusema hapo labda kimbulu hapo labda ni kusema amina. Sasa labda kuburuta, kuburuza, labda lugha nyepesi nini? Eh? Kuwavuta. Kuwavuta. Wote tumeelewa hapo eh? Ambaye hajaelewa nyosha mkono juu ili tutaka tuende sawa. Eh? Bwana Yesu sana. Kwa hiyo wakawaburuza, yani mtu amempiga kwa mawe, piga kwa mawe na wale watu hawakufanya ubaya. Kwa hiyo usifikirie kwenye akili yako kwamba mtu anayeshambuliwa basi ndio amefanya ubaya. Unaweza ukafanya wema, lakini kwa sababu kuna hatima kubwa hapo mbele, adui ameshaona kuna mahali anataka ufike, anawainua watu ili wakushambulie. Sasa kushambulia, sasa yule alipigwa na mawe, wewe unaweza ukafanya nini? Ukapigwa kwa maneno. Kupigwa kwa maneno, mwingine anaweza akakuwekea hata sumu, okay? Akutangulize. Mwingine anaweza akakuchukua kabisa hata akakudumbukiza chooni akakutoa. Kwa nini? Ulimwengu achana nao, usione tu mambo hivi, usione. Lakini ulimwengu wa ajabu. Kwa nini?
Wa ajabu.
Ulimwengu wa nini?
Wa ajabu.
Yaani mtu mmoja anaweza akajitokeza mjanja, akajitokeza nini? Mjanja mmoja tu, akatuchukua Watanzania wote, akatuchukua Watanzania wote, akatufunga kwenye chupa ya maji, kwenye chupa ya nini? Kwenye chupa ya nini? Anaiuza hii Arusha yote, anaipiga mnada, anaipiga nini? Na anaweka hela mfukoni, na hela zinaisha kabisa, zinafanya nini? Kwenye kuna nini? Kuna unaanza kuambia sasa natakiwa mpishe, unaanza nipishe niende wapi sasa? Nipishe niende wapi? Nipishe niende wapi? Anasema mbona ile eneo lishatolewa fidia zamani sana. Lazima hiyo fidia nani anafanya? Fidia ilishatolewa ila tu kwa sababu wewe kipindi hicho ulikuwa umeshafungia kwenye chupa.
Ulikuwa umeshafungiwa kwenye nini?
Kwenye chupa.
Ulishafungiwa kwenye nini?
Kwenye chupa.
Ulishafungiwa kwenye na wakati mwingine unasema hivi, mimi sasa nani anasema hivi, ulishatengenezewa barabara. Tukasema tulishatengeneza barabara na Yesu unapita. Bwana Yesu sana. Ndio maana nataka niwaambie kwamba hata vizuri wanasema bandari sio na nani inapigwa mnada, inapigwa mnada, watu wamenyamaza tu, wamefanya nini? Yaani kama hawaoni vile, kama wamefanya nini? Kama wamefanya nini? Hawaoni vile. Hata wakati mwingine hata mwenyewe anasema hivi kwamba safi kabisa, safi kabisa, na hili ni jambo jema, mimi naunga mkono kabisa. Naunga nini? Naunga nini? Naunga mkono. Nataka nani tupate wawekezaji kabisa. Sisi Watanzania ni waizi kweli kweli. Ni waizi, eti tunampa mgeni bandari kwa sababu sisi Watanzania ni waizi. Ni nini? Unaona kwenye nani, kwenye akili na kuingia kweli? Lakini ili kuingia vinahitaji tu kwamba uwe umeshatoka kwenye chupa. Lakini kama uko kwenye chupa, kama uko kwenye nini? Kwenye chupa, utatetea kweli kweli. Utatetea nini?
Kweli kweli.
Afadhali mwingine anatetea ameshalamba hata nani, hata amelamba hata asali. Lakini mtu aliyeko kwenye chupa bwana, hata hajalamba asali, anatetea kweli kweli. Na yuko tayari hata kufa, yuko tayari kufa. Juzi nilikuwa naona Tundu Lissu alikuwa mahali fulani, alikuwa na nani? Alikuwa anaongea, alikuwa si kama Shinyanga kule. Akasema nyie mliotumwa, watu walikuwa wanaleta vurugu. Akasema jamani, nyie mliotumwa kuleta vurugu, basi msilete vurugu kwanza. Hebu nisikilizeni hichi, niwaambie hichi kwanza ninachotaka kusema, alafu muangalie, mtapima nyie kama mtaendelea kuleta vurugu au hamtaleta vurugu. Hamtaleta nini? Wale watu wakawa waungwana, wakawa nini? Wakawa nini? Ni hekima tu, ni nini? Yaani mimi nikasema huyu jamaa anatembea na Mungu, nikasema hii ni hekima ya Mungu hii. Lakini kwa mwingine akasema hivi tupambane nao, tufanye nini? Akasema sikilizeni kwanza. Nisikilize ninachofanya nini, ninachosema, alafu nyinyi mpime. Mfanye nini? Ni kibaya au ni kizuri? Basi wakasikiliza wale watu, wakaelewa, wale ndio watu wakawa kwanza kushangilia. Wakawa kwanza kufanya nini? Wakaanza kufanya nini? Kushangilia. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Tunamhitaji Mungu. Mwambie tunamhitaji Mungu. Hebu mshike mkono mwenzako, mwambie usikate tamaa. Mwambie tena usikate tamaa. Hebu sema tena usikate tamaa.
Usikate tamaa.
Mwambie asema kwamba nani duniani ipo ziki, jipeni nini? Mshike tena mkono, mwambie duniani hapa ipo ziki. Mwambie jipe moyo. Mwambie hapa sio mambo ya kumlaumu mchungaji wala kumlaumu nani, hapa ni wewe mwenyewe. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hamna mambo ya kulaumiana hapa. Hamna mambo ya kufanya nini? Hamna mambo ya kufanya nini? Amesema jipeni moyo. Duniani mnayo nini? Mnayo nini? Lakini kama mlivyoshinda ulimwengu na nyinyi mtafanya nini? Sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda, sema nashinda. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwa tunajifunza kwa Paulo na Barnaba, pamoja na kupigwa na mawe, pamoja na kuburutwa, pamoja na kufanyiwa ziaka zote, hawakuacha kuipeleka injili mbele. Waliendelea kuipeleka injili mbele kwa jina la Yesu Kristo. Hata na wewe watakapokusingizia, watakapokusema vibaya, watakapokudhihaki, nataka nikwambie kwamba usije ukaiacha hiyo imani, endelea nayo, hicho unachoendelea kukifanya kuna utukufu mkubwa hapo mbele. Sema inatokea hivyo kwa jina la Yesu Kristo. Lakini panahitaji ufahamu wa kutosha, panahitaji kuwa na roho ngumu. Watu wamekufanyia hizo ziaka, wamekuvua nguo, wamekusema vibaya, lakini wewe bado unaendelea kusonga mbele. Panahitaji kwamba ni neema ya Mungu zaidi. Hebu sema tena, nitasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Lakini haikuwa rahisi. Unakuta mtu tu amesema kidogo anazila. Anafanya nini? Anafanya nini? Anazila. Mtakwenda motoni na huyo pepo wako. Mtakwenda nini? Mtakwenda nini? Mtakwenda motoni. Na wakati mwingine shetani akitaka kukuletea roho za kukata tamaa, atatumia milango hutaki kusemeshwa. Hutaki kufanya nini? Hutaki kufanya nini? Ukisemesha kidogo unazila. Unafanya nini? Unafanya nini? Unazila. Ukisemesha kidogo unazila. Unasema hivi, mimi si kanisani pale siendi tena. Makanisa yako mengi.
Unakuta amemaliza makanisa yote hapa Arusha, maana hamna kanisa ambalo halina maonyo. Leo atakwambia pokea, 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 siku nyingine anajisawa na kugonga kidogo. Angalia. Sasa umekaa tu hapa kanisani kila siku unapasha tu kiti moto, hata sadaka hata utoi, hata sema kugonga kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nataka nikwambie kwamba tuko duniani, hatuko mbinguni. Sasa kama tuko duniani, asema makwazo hayana budi kuja. Ole wake anayeleta makwazo, lakini na ole wake anayekwazika, yani wote mnaole. Ila yule ambaye amenani, ambaye ameyaleta, yeye ilifaa achukuliwe, afungiwe jiwe shingoni, atupwe baharini. Ila wewe ole uliokwazika, kuna hatari ya kwenda motoni. Nasema makwazo hayana budi kuja, ila yatakuwepo. Yatafanya nini? Sasa jambo la msingi, zuia usikwazike. Hivi wewe unataka nikwambie kwamba tunajifunza kwa Yesu mwenyewe. Amekuja kutuokoa sisi, amekuja kutuokoa sisi. Alafu watu wanamchukua, wanataka kwenda kumtupa kwenye nani, kwenye bonde. Wanataka kumtupa nini? Lakini akapita katikati yao pale, akuacha, akaendelea. Kwa hiyo ina maana tunapojifunza hivi vitu vya namna hii, nataka kwamba na sisi tutakutana. Akasema kama waliutendea mti mbichi, je, mti mkavu? Kwa hiyo sasa sisi ni wakavu, ila Yesu alikuwa ni mbichi. Ni alikuwa nini? Alikuwa ni mbichi. Anasema kama hawa nani mti mbichi wameutendea hivi, je, nyi ambaye miti mikavu? Kwa hiyo hata na wewe utasema vibaya, hata na wewe utakatishwa tamaa, hata na wewe utavunjwa moyo, lakini nataka nikwambie kwamba songa mbele. Songa nini? Unakafanya biashara, nataka nikwambie kwamba wako watu wataidharau hiyo biashara, lakini wewe si ndio unajua hiyo biashara inakuingizia nini? Wewe ndio unatakiwa sasa uongeze kasi, uongeze nini? Una watoto, mtu atakwambia vitoto vyako havieleweki. Wewe wale watoto ni wa kwako. Nataka nikwambie kwamba hata ungefanyaje hawezi wakabadilishwa jina, hawezi wakabadilishwa nini? Bado watatumia jina lako. Wewe jambo la msingi ni kung'ang'ana watoto wako wawe wazuri. Unaona nini? Jifunze kuwanenea maneno mazuri mazuri, unasema ni watumishi wa Mungu, ni waimbaji, watafanya vizuri kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua. Sema Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Sema tena Yesu nisaidie. Nisonge mbele kwa jina la Yesu Kristo. Wajapo nisema vibaya, wajapo nivunja moyo, wajapo nikatisha tamaa, leo ninatangaza kwa jina la Yesu, hawataniweza kwa jina la Yesu Kristo. Hawataniweza kwa jina la Yesu Kristo. Sema nasonga mbele, sema kitaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kama Paulo na Sila ambavyo waling'ang'ana mpaka kitaeleweka. Sema na mimi nasonga mbele kwa jina la Yesu Kristo. Usikubali kuvunjwa moyo. Jiepushe na watu wavunje moyo. Jiepushe nao, usiwape nini? Usiwape nini? Mwambie mwenzako usiwape nafasi. Sawa sawa na neno la Mungu nasema usimpe ibilisi nafasi. Usimpe ibilisi nini? Hebu sema sintampa ibilisi nafasi. Hebu sema tena sintampa ibilisi nafasi. Sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Kama Yesu alivyoshinda ulimwengu, sema na mimi ninashinda, sema na mimi napiga hatua, sema na mimi nafanya mambo makubwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema leo na mimi ni siku yangu kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninakataa hizo laana na mateso, sitavunjika moyo kwa jina la Yesu Kristo. Yaani mtu atakuja atakukopa hela, atakukopa nini? Hela. Alafu kwenda kumdai hela yako anakutukana. Hapa ni inafurahisha? Au anakauka tu ananyamaza kimya, yani kama hajui kinachoendelea, kama hajui kinachofanya. Kinachofanya nini? Inafurahisha? Ha, inafurahisha? Umemtendea mema, alafu yeye anatenda mabaya, inafurahisha? Unaweza kusema jitie moyo. Lakini sio ndio uache kukopesha, kopesha tu. Wapo wazuri, wapo nini? Wanasema mimi sasa sitaki tena kukopesha, kwa nini? Sikopeshi mtu tena. Hapa duniani kusaidiana, ni nini? Ni nini? Anasema hivi, tenda usichoke kutenda nini? Utavuna hapo nini? Usipozimia nini? Usipozimia nini? Usipozimia nini? Kwa hiyo kukata tamaa, usiruhusu kukata tamaa ni dhambi. Hebu sema tena. Hebu sema tena ni dhambi. Hebu sema tena ni dhambi. Kama Barnaba na Paulo waliburuzwa, hebu sema tena waliburuzwa. Walifanyiwa kila ziaka, walifanyiwa nini? Lakini nani walipoburuzwa wakawacha pale, wakasema wameshakufa, wakaondoka. Wakafanya nini? Anasema wale wanafunzi wakawasubiri, walipowasubiri asema baada ya siku ya pili jamaa akazinduka.
Alipozinduka akusema ngoja kwanza niende nikajiangalizie kwanza nyumbani, kwani nipumzike kwanza. Aliendelea tena na safari. Nini? Kwa hivi ni vitu vya kuvichukua. Kwa hiyo hatujaitwa tu kwenye raha. Wakati mwingine mtu anaposhambuliwa, wewe usiwe ni mtu wa kelele kwenda kutia mdomo wako. Unaweza kutia nini? Wewe hujui watu wamekosana nini? Hujui kwa pana ukweli au hapana ukweli. Leo unajiingiza mzima mzima hapo. Unajiingiza nini? Unajiingiza nini? Usijina nini, usiingize. Wewe kuwa kama katikati. Mchezo mpira unapochezwa huku na nini Yanga na Simba, wewe kaa katikati, kuwa refa, kwa nini? Kwa nini? Kwa nini? Lakini sio pale pale na wewe unageuka unakuwa mshabiki. Unakuwa nini? Unakuwa nini? Nataka nikwambie laana ikipita au uharibifu ukipita, leo utakupitia leo, si ulitia neno? Ulitia nini? Na hamna mtu wote ambao tuko hapa, hamna mtu ambaye hajapita kwenye nani, kwenye mapito tofauti tofauti. Lakini lengo kubwa hayo mapito yanakusogeza karibia na Mungu, yanakusogeza karibia na utukufu mwingine. Hata mtoto anapopelekwa shuleni kuna mitihani, kuna nini? Ndio maana tunapata wa kwanza mpaka nini? Wa mwisho. Kwa hiyo hata katika hii safari ipo mitihani. Sasa kama iko kwenye mitihani pale, usikate tamaa, usiingize hofu, jitie nguvu, songa mbele, kinaeleweka kwa jina la Yesu Kristo. Bwana Yesu sana. Ndio maana hamna hata mtumishi ambaye labda anamtumikia Mungu, hamna siku eti washirika wake baadhi wakamnyanyukia, wakamtukana, wakamsema vibaya. Hiyo haiwezi kukosekana. Haiwezi kufanya nini? Haiwezi kufanya nini? Nataka nikwambie kwamba katika watu nani, katika watu 12, katika watu nini? Lazima Yuda apatikane, lazima Yuda afanye nini? Kwa hiyo hata hapa tulipo hapa lazima Yuda afanye nini? Apatikane. Ili kanisa liwe liendelee kusonga mbele, ili kanisa liwe imara, liwe nini? Liwe nini? Ili wasijisahau wakawa wanacheka tu kila siku, wana kila hata ukiwakusanya wote wanaitwa waombaji, wako sita, wako sita. Pale pale pana Yuda. Wakisumbaa tu kidogo anawapigia story, anza kuwapigia story kwa story zinaanza. Ile pale. Zinaanza. Kwa hiyo mimi nakuja juu huku, mambo yanakwenda, nashuka huku chini, angalia wanaendelea. Kwa hiyo unacheza nini kote kote. Yaani usitafute sana kujulikana kwa watu, tafuta kujulikana kwa Mungu. Kuna faida kubwa sana. Na heshima ikianzia kwa Mungu ikaja kwa watu, kuna faida kubwa sana. Lakini heshima ikianzia kwa watu, afu ndio iende kwa Mungu haitafika. Na watu ukiwakorofisha kidogo tu, kidogo tu, watakuchafua. Unafanya nini? Anasema mimi bila mimi, yani wewe ndio uliona tu pale, sasa mimi ngoja naacha kabisa, naacha. Tuone kama utaona hata poromoka ghafla. Mimi ndio nilikuwa nampandisha pale, mimi ndio nilikuwa nampandisha pale. Kwa hiyo inabidi unyenyekee kwa watu kuliko kwa nini? Kwa Mungu. Ndio maana kuna shida kubwa sana hao watu ambao wanahangaika kutafuta wafadhili. Tafuta nini? Watu wewe wafadhili. Lakini tafuta, tamani sana kwenye maisha yako mfadhili namba moja awe Yesu. Yesu akiwa mfadhili namba moja, wakija wafadhili hawatakucontrol. Hawatakuongoza. Kwa sababu kuna mwaka fulani kuna mchungaji mmoja akatafuta nani wafadhili, akatafuta nani?
Wafadhili.
Wakaja basi kweli wafadhili, basi akawa na fadhili kweli, akaweka makanisa mengi, akaweka makanisa mengi kweli, akawa. Sasa wale wafadhili wakawa wamekuja, wamefanya nini? Wakawa wamekuja. Sasa walipokuwa wamekuja, mmoja akawa anahubiri, mwingine akawa amekaa tu hapo na wazee. Amekaa nani? Kidogo bado inaendelea pale, mwenzake anahubiri, akaingiza, akatoa mkono mfukoni, akachukua paketi ya sigara, akatoa paketi ya sigara, akanani, akaiwasha pale. Alipoiwasha, mzee mmoja si anani, cha kukimbia. Mtu cha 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 cha. Wataka kufukuza wafadhili, wataka kufukuza. Basi kwa hiyo wakajikaza tu nani wakajikaza tu pale, mambo yanaendelea. Mchungaji baadaye aliposimama akasema, jamani, tugombanishwe na wapita njia. Hao watu wanasema hao wanapita tu, tuache sisi tuendelee na mambo yetu. Basi walikuwa wanapita tu, tuendelee na nini? Tuendelee na mambo, bado amelinda mpunga wake. Sasa sana. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba tamani sana kile ulichokipewa, fanya kwa ajili ya Mungu. Na ukifanya kwa ajili ya Mungu, Nataka nikwambie kwamba Mungu mwenyewe atafanya nini? Atakuinulia watu wakutumikie. Anasema ukiniinua mimi nitawavuta watu wote. Yaani maana jambo lolote dhamira yako ni kumuinua Kristo. Kristo ndo atakachokifanya ni kuwavuta wale watu, na wakija kwako watakuja kwa adabu, watakuja kwa heshima kwa jina la Yesu Kristo hai. Hawatakufanya mtumwa. Sema kuanzia leo nakataa kukata tamaa. Sema nakataa hiyo roho kwa jina la Yesu Kristo hai. Sema napiga hatua kwa jina la Yesu Kristo hai. Nzuri sana. Unaona kama juzi hapa alifuata nani mchungaji mmoja ni daktari. Anasema bwana sasa nani tunaomba bwana nisaidie bwana kutafuta wafadhili. Tafuta. Sasa nikamuuliza bwana wewe kwani usitafute? Yaani mimi nafanya yeye analima shamba huku, alafu na mimi nalima shamba huku. Ila baadaye kule mbele tutakutana. Kwa sababu wote basi tunalenga kuwaleta watu kwa Yesu ili waende wapi? Mbinguni. Ila sasa huyu bwana anataka mimi nimtafutie nini? Nimtafutie wafadhili. Nikamwambia bwana, mimi nataka kuambia kwamba mfadhili namba moja ambaye wa kuhangaika naye usiku na mchana ni Yesu. Basi yeye ndo aliyotuita, anajua kwamba unatakiwa ulime eka ngapi, yeye ndo anajua. Na mwisho wako ni wakulima ni ngapi, yeye ndo anafanya nini? Anajua. Na nikwambia kwamba kitu chochote ukikihangaikia sana kinaweza Mungu akakupa, kama wale watu waliopewa kwale zingine zikakwama kwenye koo. Zikakwama kwa sababu ulishindwa kumwangalia yeye, ukaangalia watu. Ukaangalia. Usiangalie watu kwa jambo lolote unalofanya, muangalie Mungu. Muangalie nini? Au akina Paulo kama ungekuwa muangalie Mungu, nadhani kwamba wangeacha hii kazi, wasingeifanya tena. Wangesema hivi, kama kwa Mungu ndio kupigwa namna hii, ndio kudharauliwa namna hii, basi wangeacha. Mshike mkono mwambie mwenzako naye usiache. Rudia tena, sema usiache. Mwambie tena usiache. Sema tena usiache. Songa mbele kwa jina la Yesu Kristo. Namalizia kipande moja, nataka tuombe, tukamwombe Mungu. Tukamwombe nini? Nataka tukamwombe Mungu. Utaandika kile kitabu tu cha Samuel wa kwanza. Utasoma tu mwenyewe nyumbani kule. Mimi nataka nikuelezee kidogo hapo tuingie kwenye maombi. Samuel wa kwanza na ile kuanzia sura ya kwanza mpaka ule mstari wa 25. Utasoma tu mwenyewe vizuri kule nyumbani. Soma vizuri tu kule ndani kule nyumbani. Hichi kisa bwana kinamuelezea mtumishi wa Mungu aliyomtumikia Mungu kwa nguvu sana na mpaka Yesu akaitwa mwana wa Daudi. Kinamuelezea Daudi. Daudi alikuwa na vita na Wafilisti. Samuel wa kwanza 30 kuanzia mstari wa kwanza mpaka wa 25. Alikuwa na vita na Wafilisti. Wakati Daudi ameenda kupigana na Wafilisti, ameenda kupigana, Waamaleki wakaja huko nyuma, wakachoma mji, wakachoma nyumba zote zile wakazichoma, wakabeba watoto wa Daudi, wakabeba wake, wakabeba na watoto, kusanya wote wakaondoka nao, wakaondoka nao. Watu wale waliotoka vitani, waliokwenda na Daudi kwenye vita, wamerudi, wanakuta kilichotokea pale, watu wote wakalia sana. Hebu sema tena, wakalia sana. Sasa ndio tunaanza kuona utofauti ya nani ya watu hapo, unaona tofauti. Daudi naye yeye sio akulia, naye alilia. Hebu sema tena, wakalia sana. Na wote wakaishiwa nguvu. Sema wote wakaishiwa na nguvu. Rudia tena, sema wote wakaishiwa na nguvu. Walipokuwa wameishiwa, anasema walipokuwa wameishiwa nguvu kabisa, wale watu wakapata nguvu za kutaka kumuua Daudi. Yaani hawakupata nguvu za kwenda kupigana, hawakupata nguvu za kwenda kufuatilia, ila wakapata nguvu za kwenda kumuua nani? Daudi. Watu wote wakasema hivi, tumpige Daudi kwa mawe. Basi Daudi akaondoka pale, anasema hivi, akajitia nguvu kwa Mungu wake. Akamwambia Bwana, nipe naivela. Akachukua ile naivela pale, akachukua lile vazi lile la nani la kipuani lile, akaenda akapiga magoti. Hakuwa na maneno mengi. Akasema, Bwana, niwafate nitawapata. Akasema Bwana akamjibu akasema, fata. Akwanza kuuliza maswali. Sasa kwa nini uliacha wachukue? Kwa nini sasa akwanza nini? Akwanza maswali namna hii. Yaani ndio shida yetu sisi iko hapo. Iko nini? Limejitokeza tatizo, unaweza kusema hivi, sasa Mungu ina maana ulikuwa huoni mpaka ameniibia, sijui nani nani. Swali tu. Una Mungu ulikuwa huoni mpaka mtu ama huyo mtu nani amekufa, unaanza kuuliza maswali. Yeye akwenda mambo ya malalamiko, alisema tu niwafate nitawapata. Basi akasema fata. Hebu sema tena fata. Hebu sema tena fata.
Mungu, hii biashara watu wanasema ina nini? Usianze kusema si watu wanasema haifanyi hivi, sijui iko hivi, sijui iko hivi, nyanya zinaoza sana, sijui watu hawali matunda. Usianze maswala kama hayo. Sema nianze hii kazi italeta matunda. Basi. Ndio kitu tunachokifanya. Mungu akamwambia fata, utawapata na utarudisha kila kitu.
Amen.
Kila kitu. Sasa ni watu wengi tumekutana na vitu vidogo vikatuacha tukaendelea kulia siku zote. Lakini wenzako hakuna kitu cha thamani sana kwenye dunia, kwenye nini? Kwenye hii dunia ukimtoa Mungu, watoto au mke, unaweza kusema kuna kitu kingine cha thamani ukimtoa Mungu. Labda wewe unafikiria kitu gani? Maana unaweza sema nani? Unaweza kusema pesa. Unaweza kusema ni kama ukisema pesa itakuwa na thamani kuliko mtoto, basi utakuwa na kichwa kidogo itakuwa ina shida.
Ina shida.
Itakuwa ina nini?
Ina shida.
Itakuwa ina shida. Ndio miongoni mwa wale watu mnaitoa kafara watoto ili mpate nini?
Pesa.
Pate nini? Hiyo ni dalili ya kwamba kichwa ina nini? Mwambie kichwa chako ni nzuri. Sasa unarudi nyumbani unakuta watoto wamefanya nini? Wamechukuliwa. Mke hayupo. Nyumba imefanya nini? Zimechomwa moto. Wewe ungekuwa katika hali ya namna gani? Ni kulia. Na kweli umejibu vizuri, wote walilia. Ila kinachokuja kutofautisha jambo la muda. Na mwingine analia siku zote mpaka anakufa. Lakini wale walilia walipoona wameishiwa nguvu tu. Hata kama umefiwa, siku kuna wakati machozi yanakatika. Inabidi tena mpaka uanze kuyakusanya, mpaka uanze. Sasa ule muda wenzako alipoisha tu pale, basi akabadilisha ukurasa. Ila wengine waliendelea kulia, waliendelea kukusanya nguvu za kufanya za kuendelea kulia. Sasa ndivyo hata ilivyo hata leo, hata leo. Mungu wa mbinguni lazima atakupitisha kwenye mapito. Yaani lia kidogo alafu nyamaza. Fanya nini? Fanya nini?
Nyamaza.
Alafu jitie nguvu kwa Mungu wako. Usisubiri watu. Unakuta leo mtu anakaa nyumbani anaanza kulaumu sema hivi, hata hawajaja kunitia moyo. Wewe acha ujinga, acha nini? Acha nini?
Ujinga.
Utaikosa mbingu, utaikosa nini? Utaikosa nini? Je, usipokuja? Umeambia huko sehemu nyingine huko wakikosa hata kutia moyo. Ndio utakuja kuna nini? Ndio ile Biblia inakwambia kwamba watu ni watu ambao mioyo yao imekufa nini? Ganzi. Imekufa nini? Sasa na moyo ukishakufa ganzi, na maana mbingu kuiona, na maana huonyeki. Ushauriki. Ndipo kanisa leo linapoelekea kutaka kuto kukubali kuonywa, kuto kukubali kushauriwa, kuto kukubali kukemewa. Maana nasema kemea, onya, karipia. Umepewa nini? Umepewa vitu vya namna hiyo. Sasa ndiko kanisa linakotaka kufanya nini? Kuelekea leo, kuelekea leo kwamba kila mmoja, kila nini? Kila mmoja anaona yuko kwenye njia nini? Sawa. Lakini siri ya kufanikiwa ni unyenyekevu. Ndio maana Petro akaambiwa, wewe shetani, rudi nyuma. Rudi nini? Akuzila. Na baadaye akawa mtumishi mkubwa. Kwa hiyo siri ya Mungu kubebesha huduma kubwa ni lazima apime uvumilivu wako. Lazima apime uwezo wa kufikiri mambo na kuyapambanua. Lazima afikiri kitu cha namna hiyo. Lakini kama ni mtu tu unasemeshwa kidogo, unazidi unaanza kwenda nini, utaingiliwa na kiburi. Utaingiliwa nini? Ukishaingiliwa na kiburi, basi itafika mahali utaanza kujiona kwamba hamna mtu anaweza kukueleza kitu. Ukishafikia hatua ya namna hiyo, hatua nini? Ya namna hiyo kwamba hamna mtu anaweza kuelezea kitu, basi utang'ang'ana ng'ang'ana, baada ya muda mchache utaanza kuomba tu na TV na nini? Utaanza kuomba tu na nini? Na TV. Kesho na kesho kutwa unapata msiba kwenye TV hawakujui. Habari? Hawakujui. Ndio unaanza sasa kuja kwa pembeni, unaanza kuja kwa nini? Unaanza kuja kwa pembeni unasema sasa jamani, naombeni tu mnisaidie tu ndio fanya nini? Hata mnizikie tu jamani, hata tu nani mzike tu, nani mzike tu. Bwana Yesu sana.
Amina.
Bwana Yesu sana. Lakini ni vizuri ukawa unatambulika. Hebu sema tena, unatambulika.
Unatambulika.
Ambalo unasema kwanza kwamba Mungu wa mbinguni, ili ni kanisa mimi nimeweka tofali, ili ni kanisa mimi nimeweka tailisi. Yaani una kitu hata cha kuisemesha Mungu. Una kitu cha kufanya nini? Una kitu cha kufanya nini? Cha kumsemesha Mungu. Ndio maana Biblia inasema msiache kukutanika. Mfanye nini? Mfanye nini? Mfanye nini? Huwezi kukusanyika kwenye redio, huwezi kukusanyika tu kwenye nini? Bwana Yesu sana. Lazima uwe na mtumishi ambaye anasimama, ambaye anakuombea, ambaye anafanya nini? Ambaye anasema neno ili mambo yako yafanye nini? Yafanye nini? Sasa nafika mahali kwa sababu huna hata mtumishi anaweza kusema ndio unadandia dandia tu, leo utoe sadaka kwenye redio, mara utoe hivi, mara utoe hivi. Hata kutumia hata jina lako walijua hata wakutaji. Unafanya? Unafanya? Mbona watu wengi nani, kwani ukisoma kwenye Biblia kwamba watu wote waliobarikiwa, kwani Mungu aliwabariki? Si Mungu alitumia kinywa cha mtu? Alitumia kinywa cha nani? Alitumia kinywa cha nini? Ni kinywa cha mtu. Bwana Yesu sana. Kwa hiyo Daudi alijitia nguvu kwa Mungu wake kwa sababu alikuwa na Mungu ambaye anamtambua. Na sio alienda mahali popote, alijivika ile na akaenda wapi? Akaenda wapi? Sasa kwenye TV kuna hekalu. Bwana Yesu sana. Ndio maana tumezalisha watu wengi sana ambao wanatembea wamekuwa kama yatima. Wao kama nini? Kama nini? Ana maandiko pale lakini maandiko yamekaa tu mdomoni. Akiguswa tu zaidi hapa ananyamaza kimya. Anaanza kutukana, anaanza yaani yule yule alikuwa anaongea anatoa na ndio anasema chemchemi moja inaweza ikatoa maji matamu na maji machafu. Akiguswa kidogo tu nashangaa chemchemi yani pale pale ina change, inafanya nini? Anaporomosha matusi huyo. Anasema wewe wokovu ndio namna gani? Kwani wokovu ndio wa kunyanyaswa? Wokovu sio mpaka anaanza kutukana. Anaanza kufanya nini? Mwana wa Mungu usikate tamaa, usifanye kate nini? Usikate nini? Jitie nguvu, songa mbele, simama imara. Nani kubali kuendelea kunyenyekea mbele za Mungu. Nataka nikwambie kwamba utaona mafanikio na utamani Mungu akuone, sio watu wafanye nini? Wafanye nini? Wafanye nini? Wakuone. Mimi nimesimama hapa, kuna watu wao wajui wanafanya nini? Wako wanapambana, wanaomba ili kazi ifanye nini? Kazi ifanye nini? Kwani umemwambia mwenzako kwamba leo nilikuwa namwambia mchungaji ili atake mpaka umemwambia? Sio naomba tu kimya kimya. Unaweza sana. Bwana Yesu apewe sifa sana. Mwambie mwenzako endelea. Fanya nini? Fanya nini? Endelea. Niliona nilikuwa nasoma kitabu kimoja, nikaona mtu mmoja akapokea taji kubwa kuliko ya mchungaji. Mchungaji akauliza nini? Akauliza mbona huyu amepokea kuwa anasema yani anasema pale yale alikuwa anatendeka na maana huyu ndo alikuwa anaomba yale yanatendeka hivyo.
Amen.
Ila yeye mchungaji hakujua. Hakufanya nini? Hakufanya nini? Hakufanya nini? Kwa hiyo aliona tu kwamba labda kupambana kwake yeye ndio anafanya nini? Anakwenda vile. Ndio maana nataka nikwambie kwamba palikuwa pana siri kubwa sana pale ambapo Musa ananyosha mikono hivi, alafu vita kule Yoshua anashinda. Palikuwa pana siri kubwa sana. Mikono ya Musa kushuka chini, Yoshua alikuwa anafanya nini? Anashinda. Kwa hiyo mtumishi wote unapoona anasimama, anakwenda, ujue wako watu ambao wanafanya nini? Wamenyosha ile mikono iko nini? Iko nini? Iko juu. Ndio hatua zinafanya nini? Na walipoona kwamba yule Musa amechoka, kuna nini? Mikono ikiweka hivi anachoka, wakajitokeza Huri na Haruni pale, wakamnani, wakaisimamisha ile mikono, wakaendelea kushinda vita, wakaendelea kushinda nini? Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba unapoona huduma yote inavyokwenda, yani ni muunganiko wa vitu vingi sana ndio vinafanya ile huduma inafanya nini? Inakwenda mbele. Inakwenda nini? Inakwenda nini? Ndio maana mtu labda mchungaji akawa na watu ambao hawaeleweki, yani anafanya kazi kubwa kweli kweli. Anafanya nini? Anafanya nini? Na hakuna kitu kigumu kuwahubiria watu au kusimama mbele ya watu ambao hawaeleweki. Ni kazi kubwa sana. Ni kazi nini? Ni kazi nini? Ni kazi nini? Hata wewe mwenyewe uwe na watoto, alafu watoto hawaeleweki. Sasa wewe umekuja saa 5, mwingine anakuja saa 6, mwingine hajaja kabisa. Kwa unabaki umeshika nani, umeweka mkono kama mamangu panazungumza. Sasa huyu mtoto yuko salama, yuko nini? Yaani unaanza kuwaza, unaacha kulala, unaanza kufanya nini? Unaweza kufanya nini? Msema Bwana Yesu.
Kuanzia leo nitasimama kwenye wito nilioitiwa na Bwana Yesu, na Bwana Yesu nitasimama kwenye nafasi yangu. Naomba nisaidie, naomba nisaidie, naomba nisaidie. Nipe kusimama, nipe kusimama, nipe kusimama, nipe kushinda, nipe kusonga mbele. Sema nashinda kwa jina la Yesu Kristo.
Kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana Yesu sana. Nasikia na Roho Mtakatifu ananiambia niseme hiki kitu tena. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Yaani kuna mbeba kusudi na kuna mtia moyo kusudi. Lazima hivi vitu vifanye. Ndio. Sasa mtia moyo kuna muda unaweza ukaisha kufanya. Yaani wewe mtu Mungu ndio amekupa huduma ya kuomba kufanya nini? Ila kuna watu wanakutia moyo kuomba pamoja na wewe. Kuomba nini? Sasa wakikatika usije ukasema sasa mbona nani fulani ameacha bana. Ni wewe kwa sababu tu una tatizo la kutokumsikia Mungu. Bwana Yesu sana. Bwana Yesu sana. Hata kwenye huduma hivyo hivyo kuna watu utaanza nao wenyewe waliletwa tu ili wakutie moyo, wakufikishe mahali fulani, alafu baadaye aje huyu, baadaye aje huyu, baadaye huyu, ili wapokee kazi ifanye nini? Kazi ifanye nini? Iendelee. Sasa wewe unabakia unasema je, sasa mbona tu fulani, mbona tu fulani na nini na nini? Una uhakika ulichobebeshwa wewe na yeye amebebeshwa, una uhakika? Hebu muulize mwenzako, una uhakika? Bwana Yesu sana. Kwa hata kwenye uimbaji wako watakao fanya nini? Watakutia moyo, yani wale wameletwa tu ili wakutie moyo, ili wakutegemeze tegemeze, ili upate nguvu na usimame nini? Kama vile wakina Mwansasu vile alikuwa na wakina Boni Mwaitege hawa, wakina Ruwaga hawa nini, wakina nani walikuwa kule, walikuwa wanacheza kwa wanamtia moyo. Baadaye wakafanya nini? Wakaondoka. Sasa ndio wamefanya nini? Wamesimama wenyewe, wamesimama nini? Sasa yeye labda angesema hivi, sasa mbona kwa sababu fulani ameondoka, ni mchezaji wangu mzuri, labda nani, basi utajimaliza mwenyewe. Unajimaliza nini? Unajimaliza nini? Ni kama vile mtu anapokuwa mzazi, anapokuwa nini? Anapokuwa nini? Mzazi. Si kuna nani mama anakuwa achezi chezi mbali, watu wanakuja kukusaidia saidia. Unajua nini? Sasa utakuwa una akili ya ajabu kweli kweli, mtoto amefikisha miezi 3 alafu unataka bado aendelee kukusaidia. Unakuwa nini? Wanaondoka kama wakujui vile tena. Wanakuacha nini? Mtoto hajalala usiku unajua mwenyewe. Amelala unajua mwenyewe, unajua mwenyewe. Upambane. Ufanye nini? Upambane. Sasa bado unaanza kufikiria ningekuwepo hapa ningekuwa nakula kamtoli, mama hata amenishikia mtoto. Unaanza kunungunika mwenyewe. Utajikatisha tamaa wewe Simama kwa nini?
mwenyewe.
Mkono mmoja umeshika hivi, mkono mmoja unakula nini? Unakula mtoli. Si mwanzo sio anakushikia. Umekana libakuli lako hapo. Mtoto umeweka pembeni. Lakini kipita hiyo miezi 3 na nini? Tena katoto kingine ukishaweka tu ule mtoto umeiva tu ndio kameamka. Afanya. Kameamka. Sasa hapo ndio unapambana nini? Mwenyewe. Kama vipi utafute mfanyakazi, kile unachokipata umgaie. Au kama vipi ukomae wewe mwenyewe. Ndio kazi hizo. Lakini pale hawakusaidii, pale utalipa. Hamna. Kwa hiyo hakuna kitu kinachoenda bila kulipa gharama. Kulipa nini? Kulipa nini? Sasa wengi leo Mungu hapa ananiambia kwamba wengi leo wanajikatisha tu tamaa wenyewe. Hawataki kulipa gharama. Hawataki kulipa nini? Hebu sema mimi niko tayari kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninasonga mbele na ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Nataka nikwambie kwamba Daudi alijitia moyo kwa sababu alijua wao watu hawajabebeshwa kusudi, ila tu wananisaidia, wamewekwa ili wanitie moyo. Ndio maana akaachana nao akasema hao wameshachanganyikiwa, ngoja nimtafute Mungu kwanza. Akamtafuta Mungu kwanza, alipomtafuta Mungu aliposema wafuate, akarudi na wazo mpya. Akamwambia jamani, twendeni, nimeona tu wako karibu, tutawapata, twendeni. Tayari wakasema wakaanza kushangilia, wakaanza kuambatana naye, wanakwenda. Wamekwenda kwenda, wamefika mahali 400, wakasema sisi tumechoka, mbona ulisema ni karibu, kumbe ni mwendo mrefu tu. Akasema nisubirini hapa hapa nitawakuta. Na wakati mwingine watu wengine waambie nisubiri hapa hapa nitawakuta. Wewe endelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema naendelea mbele, naendelea mbele, naendelea mbele. Sema naendelea mbele, sema naendelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Mlikuwa mnaimba pamoja, saizi Na kukuta kwanza wewe unaendelea. Mlikuwa mnaomba pamoja, aombi tena, mwambie njoo tuombe, njoo tuombe, njoo tuombe. Atakupotezea muda. Mwambie tu mpendwa, wewe endelea tu, endelea. Wewe fanya nini? Endelea mbele kwa jina la Yesu Kristo. Sema tunafanikiwa, sema tunapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Kwenye ukoo wenu kule wanasema hivi, hamna sijui kuokoka, sijui hamna wokovu, sijui wanakwambia ni mtumishi gani. Waambie tu nyie tulieni, nyie tulieni tu, tulieni, mtaona mambo mazuri. Wewe endelea kumtafuta Mungu wako. Ipo siku watapiga magoti, watasema kweli una Mungu, watasema huyo Yesu wako na sisi tunamtaka. Wataanza kuambia tuombee. Ukiona wameanza kusema tuombee, kuna kitu ambacho wamefanya nini, wamekionaona. Wewe endelea mbele, sema ninashinda kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Wewe endelea, umepewa huduma ya kutoa, umepewa huduma ya kufanya usafi. Hata kama watu hawakuelewi, wewe endelea tu, endelea tu. Ipo siku utasema hata Bwana amenisaidia kwa kupitia hili jambo ninalolifanya kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema ninapiga hatua kwa jina la Yesu Kristo. Sema mwaka ni wa kwangu kwa jina la Yesu. Sema maisha yangu hayatakuwa vile vile kwa jina la Yesu Kristo. Sema fire. Sema nafanikiwa. Sema watamtaka tu Mungu wangu. Sema watamtaka kwa jina la Yesu. Sema tena watamtaka Mungu wangu kwa jina la Yesu Kristo. Iwe kwa raha, iwe kwa huzuni, lakini huyu Mungu watamtaka kwa jina la Yesu. Sema watamtafuta kwa jina la Yesu. Sema na maisha yangu hayatakuwa vile vile tena kwa jina la Yesu Kristo. Mwambie sasa hapo vipi anakuenea? Mwambie tena hapo vipi anakuenea? Nataka tuendelee kukushikia mtoto. Mwambie unataka tuendelee kukushikia tu bado mtoto eh? Bwana asifiwe sana. Sema nitashika mwenyewe. Sema tena nitashika mwenyewe. Sema tena nitashika mwenyewe. Sema hata msiponiombea nitaomba mwenyewe. Ndio tena sema nitaomba mwenyewe. Jitie nguvu, sema nitaomba. Ili paka hiki kitu kizaliwe. Paka kitu kifanye nini? Kizaliwe. Tunajifunza kwa watu wengi. Tunaona hata Ana. Nani? Paka nani mchungaji hakumuelewa. Yeye akafikia amelewa. Mambo ya kufikia kusudi sio marahisi marahisi kama unavyofikiria. Sio marahisi marahisi. Sio mambo tu ya kucheka kama unaenda kula nani, kama unaenda kwenye sherehe vile, kama nani. Nadhani nikwambia kwamba ni kazi, ni nini? Ni nini? Ni kazi, kwa sababu unakuta umebebeshwa kusudi labda la kufanya kitu fulani. Nakwambia kwamba yani natakiwa uache, usimamishe mipango yote, ufanye lile kusudi. Fanya nini? Sio jambo nini jepesi, lakini nacho Mungu alichonituma niseme na wewe, usikate tamaa. Mungu analo hatua nzuri kwenye maisha yako. Ana mipango mizuri kwenye maisha yako. Hicho unachokifanya ongeza, yani ongeza, yani hicho unachokifanya ongeza, fanya mara mbili, mara tatu, mara tatu, yani kizidishe. Lakini usirizike useme hivi, hapa ndo nimefika, hapa ndo nini. Hamna mtu aliyopanda juu pasipokuwa na bidii, kupiga hatua moja moja, kusogeza mbele, kusogeza mbele, kusogeza mbele, kusogeza mbele. Tutafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo.
Amen.
Sema tena tunafanikiwa kwa jina la Yesu Kristo. Sema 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 tunaweza. Sema nakataa uoga. Rudia tena. Ila uoga upoko tu, lakini tunaushinda. Tunafanya nini? Tunafanya nini? Hata bwana mmoja juzi akawa ananiambia, bwana, kwa kweli mimi nakushukuru sana. Bila wewe mimi saizi nisingekuwa mhubiri. Nisingekuwa nini? Nisingekuwa nini? Saizi anahubiri. Anahubiri. Unaona tutakuwa tunafahamu Yeremia. Ananishukuru anasema bila wewe nani, bila wewe bwana kwa kweli bwana yani umenisaidia sana. Unafanya nini? Usaidie mimi kumwambia bwana wewe ni mhubiri nini? Anasema bwana mimi siwezi mimi mhubiri. Nikamwambia twende utakwenda kuhubiri. Twende unafanya nini? Nikaandaa mkutano wa siku 3, wa siku 4. Nikamwambia utahubiri siku moja tu, utahubiri nini? Hautahubiri tena. Tukaenda naye pale, tumefika pale kwenye nani, saa 8 eneo la tukio. Akasema tumbo linamuuma. Tumbo linafanya nini? Tumbo linamuuma. Tumekwenda naye pale kidogo, akamwambia tukamwombea pale. Tumekaa kaa, akasema wewe naenda kujisaidia, ameenda kule hamna kitu, pepo tukatoka. Kumbe inaonekana ni uoga, mpaka ukajaza gesi wapi? Kajaza gesi ni tumboni. Tukaendelea naye pale, tukaendelea, nifika kama muda wa kusimama pale. Akasema yani akapiga magoti akasema niombee, tukamwombea. Akasema hivi kwa nini labda mimi nani msinisogezee nipe kesho. Nikasema a Wewe twende, wewe usiogope, wewe usifanye nini. Akasema basi tupande wote kwenye jukwaa, tupande wote nini? Kwenye tupande wote kwenye jukwaa, tukapanda naye pale kwenye jukwaa pale. Hivyo panda naye pale ndio wakamaliza wale watu wa sifa, wakamaliza watu wa nini? Watu wa sifa. Sasa mimi wakati pale na masista pale ili nimpe mic, akawa anazunguka zunguka nyuma yangu, anazunguka zunguka, akasema kwa nini usiendelee? Kwa nini usifanye? Nikamwambia ni wewe, ni Bwana Yesu sana. Basi nikampa maiki pale, anatetemeka, anatetemeka, anatetemeka. Yaani ile wasiwasi tu, ile nini? Wasiwasi tu, hata alipoanza tu ile kusema haleluya, mkanda wa nani wa suruali ukakatika, ukakatika. Hapo sasa alikuwa na matatizo, anavaa nani suruali oversize. Akashikilia pale, akafanya nini? Akashikilia pale. Mimi nikaona kwa sababu si bado nilikuwa namwangalizia angalizia, nikapanda pale, nikamchukua pale mtu wa kuimba akasimama pale akaimba, nikamshusha pale, nikamzunguka nyuma ya kanisa, nikampa mkanda wa kwangu, nikamwambia twende, hujamaliza kazi. Mpaka leo ni mhubiri, anahubiri na ana kanisa yuko mwishoni kule anahubiri. Kwa hiyo nataka nikwambie kwamba usiruhusu uoga, usiruhusu nini? Uoga. Basi Mungu wa mbinguni akubariki sana.